Kaka, kama nilivyokueleza, mi kusema kweli mwanaume nimemchoka. Kila siku ananiletea mambo ambayo sio ya maana. Anaweza kaa anagombana na wanaume wenzake huko, akifika kwangu, mwili wangu ndo unakuwa ni wa kufanya malipizi. Hasira zake anamalizia kwangu. Kusema kweli kaka, mimi nimechoka. Nimechoka manyanyaso, kila siku nateseka. Mwanaume haeleweki, anaweza katoka tu yani huko hasira zake yeye anakuja kumalizia kwangu. Mimi kaka nilikuwa naomba kitu kimoja tu. Mimi nilikuwa naomba uniruhusu nikaombe talaka.
Hivi mdogo wangu, unajua jinsi gani ninavyokupenda? Si unaelewa?
Ndio.
Sasa kwa maisha ya ndoa inabidi uwe mvumilivu sana, yani sana. Kama mimi nilivyo ndani humo na wifi yako, tumepitia mengi, tumekorofishana, nimempiga sana, nimemuuzi, ila tumevumiliana. Kwa hiyo mimi nachokuruhusu mdogo wangu, wewe kuwa mvumilivu katika maisha ya ndoa, sawa? Ila ukifika tu nyumbani,
Jamani, jamani. Ya saizi. Ya saizi dada. Naruhusiwa kukaa au naweza nikaenda?
unaruhusiwa kwa sababu kawaida,
Ah. Haya, naona kuna kikao cha dharura.
sio cha dharura, yaani unaruhusiwa sababu ni mwanaume mwenzangu, unaweza ukapewa na wewe moja mbili tatu ushauri.
Ah, sawa.
Sawa, karibu.
Haya, nashukuru.
Sasa mdogo wangu, inabidi kama nilivyokueleza, umenielewa nahisi, na ninachojivunia mdogo wangu wewe ni mwelewa. Naomba usiende kuniaibisha tena huko ukienda nyumbani, sawa? Kwa hiyo ukifika tu nyumbani
Oa, blaza, blaza, blaza. Hivi sasa hivi ujue, yani jua limekuwa kali, unaweza kaamka ile saa 2 asubuhi unaona jua linapiga kwenye utosi, kichwa unaona kinazunguka. Yani kinazunguka hatari yani. Hivi hizi mvua hizi waga zinaanzaga katika miezi gani? Maana sasa hivi joto limekuwa la hatari kweli kweli kaka. Joto limezidi.
mwezi wa 4 au wa 5.
Ah.
Sasa mdogo wangu, kama nilivyokuambia, yani usisahau chonde chonde kuwa kama wifi yako ndani. Amenivumilia kwa mengi, amenielewa kwa mengi, na kadri tukishamjua tu mmeo kawaida yake ni ipi, inabidi unakuwa naye sambamba, unajua hawezi akanisumbua hivi sio
Oa, blaza, blaza. Hivi kwenye masuala ya mziki, kizazi kipya, mambo ya Bongo Flava, ujue huyu nani huyu nani? Ah, huyu Makonde huyu, Harmonize. Yaani ujue huyu Harmonize sasa hivi anakuja kwa kasi kweli kweli yani. Yaani hadi naona kabisa yani Diamond anaweza akapoa. Hivi unavyoona wewe mwenyewe blaza kuwa yani Harmonize anaweza akampiku Diamond akawa juu yake.
kweli. Kwa kipindi hiki mimi siwezi kuelewa mambo ya sana, mambo ya muziki au sielewi kabisa. Sawa brother, sielewi kabisa mambo ya muziki.
Ah. Haya sawa.
Sasa mdogo wangu, hivyo yani, kwa sababu naona muda unazidi kwenda huu, nikuruhusu ufike nyumbani ukamwangalie na hata na mmeo.
Oa kaka kaka kaka, afu nimekumbuka. Hivi kwenye mambo ya uchaguzi haya, maana mimi nipo tu hata sielewaji yani. Yaani hata sielewi yani. Maana nimekaa jana mchana pale maeneo ofisini, naona magari yanapita kibao, pikipiki kibao, shamra shamra kibao. Hawa wapinzani hawa nani ya Chadema hawa. Eh? Hivi unavyoona kwa wapinzani wao CCM kwenye uchaguzi wa sasa hivi watachomoa kweli au unavyoona wanaweza wakashinda? Maana sasa hivi wapo juu kweli kweli yani.
Sasa mdogo wangu, muda umeenda, nikuruhusu tu uende nyumbani, sawa? Ila ukifika tu nyumbani.
Oa blaza blaza.